Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Maimartha, pamoja na Zuchu, Zuhura Kopa na Harmonize vile vile. Maimartha hapa bwana ameweza kufanya interview, na katika hii interview yake bwana ameweza kuzungumza mambo mazito kweli kweli kuhusiana na Zuchu na Harmonize. Anadai kwamba bwana Zuchu kwa sasa hivi ni mdada ambaye anafanya vizuri sana ukilinganisha na Harmonize, kwamba bwana Zuchu anafanya vizuri sana, kitu ambacho hata Harmonize hawezi fikia. Harmonize kwa sasa hivi anavyofanya muziki wake ameachwa mbali sana na Zuchu. Zuchu ni bora kuliko Harmonize. Amezungumza vitu vingi sana. Anadai kwamba bwana huyo huyo Zuchu hata Diamond Platnumz akikaga vibaya wakati mwingine waga anapigwa chini na Zuchu. Anadai kwa sababu Zuchu akitoa kila wimbo lazima uhit, lakini Harmonize yeye akitoa nyimbo 4 mpaka 5 wimbo mmoja ndo una hit. Unaona bwana. Lakini pia anadai namba za mauzo mbalimbali kwenye YouTube, kwenye Spotify huko Boomplay, Zuchu anamfunika Harmonize kwa kila kitu. Sasa mimi ni somo ongeaji sana, tumsikilize Maimartha akizungumza, alafu nitakusomea comment za watu wanasema nini baada ya Maimartha kuwa amesema hivyo.
Yes. Supporter wanamsapoti Zuchu, wadau wako wengi, wa fans wako wengi ya na mengineyo, fursa alizonazo ziko nyingi. Hiyo ndo inamfanya Harmonize awe chini ya Zuchu. Very true, very true. Wewe Zuchu mtoto wa mama Hadija, namba nyingine. Wewe Zuchu saa ingine anampelekaga mputa mputa mpaka Diamond mwenyewe. Lakini kama ambavyo unajua mwanamke akiamua kufanya kazi pia anakuwa na nguvu kubwa, ana concentrate vizuri sana, ile concentration yake inatulia, inatulia mno. Yes, na ndicho hicho ambacho Zuchu anakifanya. Nadhani naye ameamua kwamba yeye ni mwanamuziki, afanye muziki.
So hivyo ndivyo ambavyo Maimartha Jessa ameweza kufunguka hapa. Watu wengi wamekuja na kuanza kutoa komenti zao. Akaja akasema kwamba Zuchu ana miaka 3 tu kwenye game, tayari ana nyimbo za views milioni 95 bila kumshirikisha mtu, na ana tuzo za nje nyingi tu, za ndani pia ndo siseme. Tayari yupo Golden Club Boomplay na zaidi ya milioni 200 streams. Anasema kwamba ni mkubwa bwana, tuacheni utani. Yakaja akasema Zuchu mama lao, kwa sababu kwamba Zuchu kwa sababu kaimba miaka 3 lakini utasema ni wa miaka 10. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Zuchu ni msanii namba 2 kwa sasa Tanzania. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe, Zuchu usimfananishe na kwamba Zuchu mfananishe na Yami wa Nandy ila sio Harmonize. Kwa sababu kwamba acha upumbavu wewe boya. Anasema kwamba ili uwe mkubwa kuna vigezo vinaangaliwa. Anasema kwamba acha kukaririshwa. Anasema kwamba wacha kuwakilisha kabila lenu kiubishi. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu amebebwa na Diamond Platnumz, leo hii atoke WCB ndo basi. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo mbona Harmonize naye alikuwa akabebwa na Diamond Platnumz lakini hakufika alipo Zuchu. Anasema kwamba hakuwa na tuzo za nje, hakufikisha hata views milioni 50 au streams milioni 200 Boomplay. Unaona bwana, miaka yote hiyo. Yakaja akasema kwamba get my point my dear. Anasema kwamba siko hapa kuongelea chochote. Anasema kwamba siku hapa kuongelea chochote kuhusiana na views, okay? Yakaja akasema yani amuulize Vanny Boy hivi iko wapi lakini? Hivi yuko wapi lakini? Unafikiri unafiki hapana jamani. Diamond Platnumz kafara zake anajua kucheza nazo vizuri. Ndio maana Zuchu yupo hivyo mpaka leo. Yakaja akasema kwamba hii haina ubishi kabisa. Zuchu namba nyingine bwana. Yakaja akasema no Harmonize jamani, msimfananishe na taarabu. Kwamba no Harmonize msimfananishe na taarabu. Anasema kwamba watu mtapinga Harmonize anaimba English Kiingereza. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni msanii mkubwa bwana kuliko yeye, hata angeimba Kireno. Yakaja akasema ukweli.
Zuchu ni mkubwa, aibu. Yakaja akasema kwamba aende huko, haujui mziki huyo. Kwa sababu kwamba vigezo vya msanii mkubwa ni award, series, recognition na shows. Anasema Zuchu ni msanii mkubwa kuliko Harmonize. Yakaja akasema huo ndo kweli bwana. Anasema kwamba muda utasema zaidi. Zuchu kuimba, Zuchu ni kiumbe kingine katika hapa nchini Tanzania. Kwa sababu kwamba miaka 3 tu lakini binti ni wa moto mno. Yakaja akasema ndio Zuchu ni mkubwa, nenda YouTube utajua hilo. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa Zuchu ni mkubwa mno. Yakaja akasema kwamba wasioelewa watabisha. Kwa sababu kwamba du ana akili sana huyu dada. Kwa sababu kwamba wewe ndo hauna akili, maana ubishi bila kuangalia ukubwa kama unachangiwa na vigezo gani mbwa wewe. Kwa sababu kwamba tabia za kike hata profile yako unatumia Snap. Anasema kwamba calm down young doggy. Akaja akasema kwamba ukweli mtupu, hakuna ubishi hapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wakimbize Zuchu, wakimbize mama la mama. Akaja akasema kwamba huyu anayeongea that Zuchu ni mkubwa kuliko Harmonize. Mimi nawaambia madako yake. Kwamba Zuchu na Harmonize ni jinsia mbili tofauti. Pia kwenye game Harmonize ni baba kwa Zuchu. Anasema kwamba Zuchu ni mtoto wa juzi tu, ila ngoma kama chapati sasa ndo nini? Jaribuni jamani kutofautisha kabla hamjaweka mjadala. Kwa sababu kwamba basi mishabiki ya kwaya ipo, kwamba basi mishabiki ya kwaya ipo. Ni kweli hivi mnafikiria kutumia jamani huyu sijui ameandika manini. Wewe akaja akasema kwamba wewe naye mjinga kweli kweli, Zuchu unamfananisha na Harmonize. Anasema kwamba badala ya kumfananisha na Yami. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye jamani mashavu yake kama anaumwa kwa shakoo. Huyu akaja akasema aache zake huko, kwa vile ana bifu na Harmonize ndo anaanza kumtungia vitu vya kijinga.